إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati al-Baqara, wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Allah tabaraka wa taala katika hii aya ametaja jambo miongoni mwa mambo ambayo walio nayo watu wanaoishi katika maisha ya kijahilia, kama ambavyo juzi tulielezea masala au mambo ya kijahilia ambayo watu wanaishi nayo na watakufa nayo hivyo hivyo, wasimame nayo mbele ya Allah tabaraka wa taala, wasipate la kuzungumza na Allah watie motoni kwa sababu ya ukaidi wao, kwa sababu ya ubishi wao, na wala Allah hana huruma na watu wa namna hiyo. Hii aya imeelezea kwa namna Wayahudi walivyokuwa walipojiwa na manabii wanayatupilia mbali mafundisho ya mitume. Wakishapita wale manabii, mafundisho yao wanayaweka kando. Wakiyaweka kando, ndio Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatina, wakawa wanafuata wanayofundishwa na mashaitani, wanawasomea, wanawaelekeza mashaitani, mashaitani wanawafundisha. Ala mulki Sulaimana, wanadai kwamba haya ni sehemu katika ufalme wa Nabii Sulaiman. Sulaimani alikuwa anaruka sehemu anaenda sehemu nyingine. Sulaimani alikuwa anaamrisha upepo unaenda sehemu nyingine. Wakayanasibisha kwake. Allah tabaraka wa taala akakana kwa upande wa Nabii Sulaimani kwamba yeye alikuwa mchawi, la, bali yeye alipewa miujiza na Allah tabaraka wa taala, na miujiza hupewa mtume yoyote miongoni mwa mitume wake. Ndiyo Allah akasema wama kafara Sulaimanu, Sulaimani wanayemtaja huyo hakumkufuru Mola wake, yani ni tofauti na hawa. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio ambao wamemkufuru Allah. Mashaitani ndio ambao wao hawakubali mwongozo ambao Allah anawapa. Na ieleweke kwamba mashaitani Allah amewataja minal jinnati wan nasi, wapo katika majini na watu pia.
Walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, mashaitani huwafundisha watu uchawi. Mashaitani wamekufuru, na kazi miongoni mwa kazi wanazozifanya sambamba na ukafiri walionao, yuallimuna an-nasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Aya ikaendelea ikasema, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin. Na wenyewe wanapojifundisha uchawi wanajua ya kwamba mwenye kujifundisha huo uchawi akawa yeye ni mchawi, hilo wanalijua ya kwamba ma lahu fil akhirati min khalaq, mbele ya Allah siku ya kiyama yeye hana sehemu yoyote ya kheri, hana kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ukikosa kheri siku ya kiyama, basi shari yake ndiyo ashabu almashama, watu wa upande wa shari miongoni mwao hawa wachawi. Hata wale malaika walipotumwa na Allah kuwatahini wale watu, walikuwa wanawaambia innama nahnu fitnatun fala takfur, hakika sisi ni mtihani tu tumetumwa na Allah kwenu, lakini tunakuonya usikufuru kwa kujifundisha uchawi. Lakini ni mambo yapo yaliendelea na mpaka leo yapo. Allah ameonya sana, aya inaonekana wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi anasema, ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na madhambi saba yatakayoangamiza watu mbele ya Allah siku ya kiyama, yatawateketeza watu mbele ya Allah. Wa dhakara minha, katika hayo la pili lake baada ya shirki akasema asihr, uchawi. Uchawi ni miongoni mwa madhambi yenye kuangamiza. Ndugu zangu katika imani, hadithi aliyoielezea Imran ibn Husaini aliyoipokea Al-Bazzar anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laisa minna, si miongoni mwetu, si katika sisi, man tatayyara au tutayyara lahu, yule ambaye anatembea na maitikadi ya nuksi kwamba kitu fulani ukikiona basi huo ni mkosi kwako, au tutayira lahu, au akamwendea mtu ili amwambie, ampe dira na elimu ya haya mambo kwa upande wake, hivyo ikiwa hivyo haitonidhuru, hiyo haina tatizo, wewe nenda tu. Au takahana, au anafanya kazi ya ukuhani ya kupokea majini wakimwelekeza na kumfundisha na kumuonya na kumtahadharisha na kumpa miongozo yao. Au tukuhina lahu, au anamwendea kuhani ili apate fatwa ya kikuhani kuhani. Au sahara, au mtu ambaye yeye ni mchawi anaroga. Au suhira lahu, au amemwendea mtu akafanya uchawi, akatengeneza uchawi kwa maslahi yake, kwamba huna kufanyia ili adhurike huyo hasimu wako, alafu yeye anampa pesa au chochote kitu. Waman ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu, na mwenye kumwendea kuhani, anaenda kwa kuhani, anaenda kuuliza jambo ili apewe ufafanuzi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, yeye atakuwa amekufuru utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kwenda kwake kwa kuhani. Haya mambo yamechanganyika, yako sambamba, ni miongoni mwa mambo ya kijahilia yanayoshughulisha katika akida za watu na hatimaye kuwaondoa kabisa katika manhaji Iliyofundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuwaweka katika uwanachama wa majini na mashaitani. Allah atukinge nao katika maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, hili jambo Allah tabaraka wa taala akaliletea somo linaloweza kuwa ni endelevu mpaka kiyama kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakapojua hukumu yake na nini kilifanyika pale aliporuhusu mbinu za kichawi zikamwingia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale Allah anatoa somo kwa umma kama alivyotoa somo kwa kuumwa sana Nabii Ayub, kwamba baada ya kuumwa sana, umedhurika sana, nini ufanye? Na mtume kafanyiwa uchawi, sawa, wewe pia utafanyiwa uchawi, nini ufanye? Mama Aisha radhiallahu anha anasema, suhira an-nabii sallallahu alayhi wasallama hatta innahu yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wama fa'alahu. Anasema Mama Aisha alifanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sihir, karogwa, mpaka ukafika wakati Mtume anadhani kwamba kuna jambo amefanya lakini hakulifanya. Anahisi kuna kitu amefanya lakini hajafanya. Wewe unamuona ametulia, lakini mwenyewe anahisi kama kuna kitu nimefanya mimi. Jinsi akili ilivyokuwa muda mwingine inamvuruga. Anasema Mama Aisha radhiallahu anha, hatta innahu dhata yaumin wa huwa indi, siku moja Mtume wakati yupo kwangu, daa Allaha fadaahu wadaahu, alimuomba Allah na akamuomba, akamuomba Allah na akamuomba Allah, naomba hii hali, naomba uniondolee, inanishughulisha, sijielewi elewi, naomba unisaidie niondoshee. Akasema Rasulullah, ya Aisha, a'limti au ash'arti anna Allah aftani fima staftaituhu fihi, ewe Aisha, unajua kwamba Allah tabaraka wa taala amenijibu kwa maombi niliyomuomba. Fa innahu atani rajulani, wamenijia mimi malaika wawili. Fajalasa ahaduhuma inda ra'si wal akharu inda rijlayya. Allah ameniletea malaika wawili, mmoja akakaa kichwani kwangu, upande wa kichwa changu, na mwingine akakaa kwenye miguu yangu. Faqala ahaduhuma lil akhar, mmoja akawa anamuuliza mwingine, anataja huyu alikuwa ni Mikail, anamuuliza Jibrilu alayhi salam, ma waja'u rajuli, ana tatizo gani linalomsumbua? Jibrilu akamjibu mwenzie, matububun, amefanyiwa uchawi Mtume Muhammad amefanyiwa uchawi. Akauliza tena, wa man tabbahu, nani kamfanyia uchawi huu? Jibrilu akajibu, rajulun, ni mtu mmoja, Labidu ibn al-Asam, rajulun min al-yahudi min bani Zuraiqi, ni mtu mmoja anaitwa Labidu ibn al-Asam, ni mmoja katika kabila la Bani Zuraiqi, ukoo wa Bani Zuraiqi. Na riwaya nyingine ikasema kana munafiqan, huyu alisilimu kiunafiki unafiki ili apate namna za kumdhuru mtume katika hali ya uchawi. Akauliza tena, wa fima dha, huo uchawi umetengenezwa kwenye nini? Jibrilu akajibu, fi mushtin wa mushata wa jufi tal'ati nakhlin dhakarin. Uchawi umetengenezwa, alipata huyu nywele nywele kwenye kile kitana anachotumia mtume, alipata nywele nywele zile na vipande vipande vinywele vya kile kitana, meno meno yake akachukua, akaenda kutengeneza, akatumia ile mikole ya mitende, mitende dume, akafanya aliyofanya, akatengeneza mafundo yake huko ndani, akaweka chini ya jiwe kubwa. Si Walimsaidia mashaitani wake nini, kanyanyua jiwe kubwa zito, huwezi kunyanyua hivi kwa rahisi, akauweka kule chini, akabaki mtume huku katika hali namna hiyo. Fadhahaba an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi unasin min ashabihi ila dhalika al-bi'r, ila al-bi'ri. Mtume akaenda na wasahaba katika kile kisima alichoelekezwa, ikanyanyuliwa, wakakuta vyote vilivyotajwa, vikafunguliwa funguliwa, vikaenda kufukiwa sehemu nyingine. Malaika ndipo akamsomea hizi sura tunazosomewa na tunazosoma na tukaelekezwa na mtume tuzisome asubuhi na usiku unapotaka kulala au na jioni unapoingia. Qul a'udhu birabbil falaqi, sema najilinda kwa Mola wa mapambazuko, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya alivyoviumba, wa min sharri ghasiqin, na kutokana na shari ya giza la usiku, idha waqaba, linapoingia usiku unapoingia kuna shari zimo ndani humo. Wachawi wanatembea huwaoni, lakini ndio wanakupita hivi hivi. Mtume akafundishwa na hizi sura tunazo. Wa min sharri naffathati fil uqadi, nasema Muhammad, najilinda kwa Allah kutokana na shari za wale wanawake wanaopulizia kwenye mafundo ya uchawi wao. Allah anawaona wanaofanya kazi zao. Akatufundisha namna ya kujikinga. Wa min sharri hasidin idha hasada, na shari ya hasidi, mwenye kijicho ambaye ana husda mbaya, anataka usiendelee, ukinyanyukia uanguke, basi shari zake Allah tunaomba utukinge nazo. Hii sura inakufundisha hicho kitu na nyingine yake pia, ikaendeleza mafundisho yaliyopo ndani yake. Tukaachiwa iwe ni akiba kwetu, asubuhi na jioni tuzisome, unapotaka kulala pia uzisome. Haya ndiyo ambayo yaliyotokea na yanayosomeka kwa mujibu wa dalili za Qur'ani. Allah atukinge na shari zao, atusalimishe nazo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, bado Iblis na shaitani aliyefundisha uchawi huko tangu kipindi hicho cha nabii na manabii mpaka wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo sio kwamba amejiuzulu kazi hiyo, shari zake anaziendeleza. Wachawi wapo na hili jambo linajulikana, lakini tunayoyasikia kwa siku zetu hizi hata katika historia hatujayasoma. Wamefikia wakati sasa wachawi wana mbinu mbaya, Allah awaangamize hawa katika dunia na akhera, awaonyeshe na awaonyeshe ya kuwaonyesha. Wao wana shari mbaya sana kwa watu, na Allah awape shari hasa inayowastahiki katika dunia hii na akhera. Wamefika wakati sasa hivi wamewafundisha watoto wao, watoto wengine wanawakatalia, sijui wanajua wenyewe huko, wanajua haya mambo hayana lolote, ni kujifundisha majanga tu. Lakini tumepata taarifa ni siku 4 au 5 zilizopita, mtoto mmoja kwenye kijiji nilichozaliwa mimi mwenyewe, Michenjele, Tandahimba, Mtwara, na kijiji cha jirani pia yalitokea hayo. Lakini katika kuelezea hili jambo, ile Jumatatu nilipozungumza hapa, mtu mmoja akasema sio huko tu, bali hapa Dar es Salaam pia hilo limenitokea mwenyewe. Ikaonesha tatizo ni baya sasa, linashughulisha akili zetu, kwamba yule mtoto wa kule afikia kumwambia baba yake, baba, sisi tutafundisha kadha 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 kadha, tunaambiwa fumba macho usiku, tunakusanyika pale kiwanjani, fumba macho, tukifumba haya, fumboeni, tuko wapi huko sijui. Tunawaona sisi misukule hivi hivi baba, tunayaona mpaka mtoto alipokuwa amekataa kuchukuliwa na mchawi, akaja mchawi jioni jioni, mtoto anamuona, anamwambia baba, huyu amenifuata, yuko wapi? Baba haoni kitu, mtoto anaona kila kitu. Huyu kanifuata, analia mtoto. Hali imefikia pabaya.
Wachawi sasa wakamata watoto wa watu kama vifaranga, wanaenda kuwafundisha uchawi. Yaani mwanao wao unamfundisha tauhidi mchana, wao wanamfundisha ushirikina, uchawi usiku. Umefikia wakati huo sasa. Wewe hujui uchawi, lakini mwanao anajua uchawi. Watoto wanaofundishwa mambo haya usiku usiku, wanaachwa watoto walale wapumzike. Watoto wa miaka kuanzia 3, 4 hadi 10. Hili jambo liliposikika na yule baba akataka kuhakikishiwa na wazazi wa watoto wengine aliyowataja yule mtoto kwamba nipo mimi fulani fulani fulani. Akawaendea wazazi wa watoto wengine, wazazi wakawahoji watoto wao, wakathibitishiwa, wakajikusanya, wakaenda kwa mwenyekiti, wakaomba ridhaa, tuwaendee tu japo wale wazazi, tuwaambie jamani, tunakujueni, huenda likawatia uoga. Wakafanya hivi, mzazi mchawi mmoja baada ya mwingine. Sasa hili jambo likifikia hapa, sijui tutafanyaje? Kwamba sasa mwanao wewe afundishwa uchawi, wewe mwenyewe uchawi hujui, wala tunguli wala kamba wala nini, lakini mtoto anafahamu mambo ya ajabu, inakuwaje? Kwa hiyo tuna wakati pia haya mambo sio tu mambo yamepata yani muendelezo na teknolojia kiupande wake pia, kwamba sio hivi, hii elimu inatakiwa ieleweke. Umefikia wakati huo, imefikia hali hiyo, watoto tunaoishi nao inabidi hasa kukaa na mwanao, mwanangu unalipi usiku usiku unaliona, ukamhojihoji ili upate uhakika, isije kwa mwanao ni miongoni mwao. Mimi nilidhani kule kusini kwetu, kumbe mambo mtu mmoja anambia hapa Mbande, tena ni muumini mwenzetu, mwanangu mimi kanambia, na tukafuatilia ikawa kweli, tukawaendea wale wazazi, wakapelekwa mpaka kwa mtaa, kwenye serikali ya mtaa, mpaka kwenye kata. Hali ndio hiyo. Sasa mambo yenyewe kwa sababu ni ya siri siri, inakuwa shida. Hata ukisema mshtaki, utasema unanishtaki kwa kesi gani? Hapa ndo penye shida. Allah atukinge na awaadhiri, awape wanachostahiki katika dunia hii na akhera pia. Allah atujalie akida salama. Huu ni mwenendo mbaya ambao hauna kheri duniani wala akhera, wala si wa maendeleo, kwamba labda unafanya baadaye ukaendelea, na hata ungepata maendeleo kiuchawi uchawi wakati kesho unaenda motoni, si maendeleo bali ni kuangamia.